Father, in the mighty name of Jesus. Kuna safari ambayo Mungu watoto wako wanaenda kuianza leo. Kuna safari ya financial breakthrough. Kuna safari ya upenyo katika fedha, upenyo katika uchumi wanaenda kuianza leo. Ukawakumbuke watoto wako hawa na ukawatenda yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Keti. Hallelujah. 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 Naomba mke wangu na yeye aje asalimie. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda.
Si nimewambia? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili yake. Amekuwa baraka katika wito na huduma hii ambayo Mungu ameiweka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pokeeni salamu kutoka kwa Pastor Sunbella, anawasalimia sana. My assignment today is very simple. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kazi ya baba leo ni very simple. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno ulioweka ndani yangu kwa ajili yao. Mapenzi yako yakatimie kwa ajili ya utukufu wako. Amen. Hii ningeshushiwa niwekee hapa chini. Mwambie jirani yako somo letu la leo linasema financial breakthrough. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema upenyo wa kifedha, tunazungumzia ni kitu ambacho kikifanyika kwenye ulimwengu wa roho, mabadiliko yanatokea kwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako tunapozungumza kwa habari ya upenyo wa kifedha, mgeukie kwa sauti, mgeukie, ongea naye kwa sauti. Mwambie tunapozungumza kwa habari ya upenyo wa kifedha, tunazungumza kwa habari ya mabadiliko ya haraka sana katika eneo la maokoto. Katika eneo la nini? Katika eneo la nini? Mlezi wa hili missionary neno lake moja ananiambiaga kila siku, ananiambia baba, ukiinuliwa inuka. Na mimi nimekuja leo kukwambia lazima uinuke in the mighty name of Jesus. Ni muda sasa ndani ya moyo wangu neno baraka, grace, favor limekuwa likinitesa sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ambacho nimeona kanisa tunahitaji kupita kawaida. Bwana Yesu asifiwe. By then wakati nimeokoka, ulikuwa unakutana na mtu, swali la kwanza na kuuliza, are you crazy? Umechanganyikiwa? Kwa sababu tafsiri walionayo, yoyote aliyeokoka hawezi aka experience tangible results kwenye maisha yake. Aliokoka hawezi aka experience matokeo yanayosikika. Na tafsiri ya dunia katika matokeo yako katika fedha. Mwambie jirani yako nilichosema. Na fedha ikaonekanika ni ya wanadunia sana kuliko ya wacha Mungu. Biblia iko very clear ya kwamba kabla ya misingi ya dunia kuwepo, wewe ulikuwepo. Tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewana mpaka hapo? Kabla ya misingi ya dunia, wewe ulikuwepo. Kwa nini dunia Ibebe fedha yenye utisho kuliko wewe mwana wa Mungu. Nakuuliza tena, hatuna access tu ya kutoa nguvu za giza, kutoa mapepo. Mungu alivyokutengeneza alikuheshimu. Isaya anasema 43:4, alikuona wa thamani sana machoni pake. Kwa hiyo kama alikuona wa thamani sana machoni pake, maana yake na akafungua marango yako, mataifa yalete utajiri kwako. Sasa kama mataifa yanatakiwa yalete utajiri kwako, kati yako wewe, kwa sababu tafsiri ya dunia katika utajiri is when you having money. Mwambie jirani yako ulichosema, tafsiri ya dunia. Tutafika, tutanielewa. Mgeuke tena jirani yako, mwambie tafsiri ya dunia is when you having. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unafikiri mimi nakutania kijana, binti akupeleke kwao, swali la kwanza ambalo wazazi wake watamuuliza, anafanya shughuli gani? Sio atakuoa lini. Anafanya shughuli? Anafanya shughuli kwa sababu gani? Kama hana Mastercard, maana yake hana maokoto. Mungu alivyomuumba Adam, alihakikisha ameweka Eden. Maana yake alihakikisha ameweka mazingira yote ambayo yako sawa kwa Adam. Zamani ilikuwa tukienda fellowship, by then miaka hiyo 20 na kitu, ukikaa na wenzako mkiwa mnaomba, ukiwaambia tuna prayer point ipi? Money, wanaona hujaokoka vizuri. Ukiwaambia tuna prayer point ya pesa, wanakuona hujaokoka vizuri. But I'm telling you in the mighty name of Jesus, hauwezi ukasuka mwanamke alfu king kwa kusema in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kwenda shule ukasema in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika tu pale kwa head school, headmaster anakuambia nipe slip, unamwandikia kwenye karatasi in the mighty name of Jesus. Ni lazima numbers zisome. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili numbers zisome, kuna principle. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika hii dunia unaweza ukawa una stamina sana ya kufanya kazi, unaweza ukawa una juhudi sana ya kufanya kazi, unaweza ukawa una maarifa sana ya kufanya kazi, lakini usione matokeo yenye kushikika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naenda kuhubiri zamani. Unafika mahali kuhubiri kwa sababu hauna maokoto na hauna usafiri. Kwa hiyo inabidi uwahi kufika ibadani ili kondoo na mchungaji wao wakifika wakukute mhubiri umeshafika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nikagundua hata ukubwa wa bahasha ya asante kwa mtumishi unategemea pia umeenda na nini. That is, dunia ndivyo inavyotafsiri vitu. Hauwezi ukaenda mahali kuomba kazi ukaulizwa slip yako ya mwisho ilikuwa shilingi ngapi, alafu ukamwambia 300,000, ukategemea nakupa milioni 10 mshahara. Never. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nikaenda usharika mmoja, ibada imeisha, watu wamefunguliwa sana, lakini paka muhazini wa kanisa na muhasibu, muhazini na muhasibu na mchungaji wakanisahau kwamba hata nitaondokaje, hata nilifikaje. Kwa nikaondoka kama nilivyoenda. Lakini nilipokuja nika realize there is something wrong somewhere. Kuna kitu hakiko sawa mahali. Kwa kama kuna kitu hakiko sawa mahali, ni lazima leo nikwambie there is something you need in your life. Kuna kitu ambacho unakihitaji kwenye maisha yako. Tunapozungumza kwa habari ya financial breakthrough, kwa habari ya upenyo kwenye fedha, maana yake ni kitu ambacho matokeo yake yanatokea very quick, kwa haraka zaidi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kati yako wewe na dunia, wewe ni wa thamani kuliko dunia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa thamani kuliko dunia. Na ikiwa kuna kitu ambacho unakihitaji, you need the grace of money. Wewe jirani yako unahitaji neema ya fedha. Mwambie unahitaji neema ya fedha. Mwambie unahitaji neema ya fedha. Na neema ni kitu ambacho you request for it. Unaomba, you ask. Kwa sababu neema ni kitu ambacho you don't deserve. Neema ni kitu ambacho haustahili, ni lazima ukiombe. Mwambie jirani yako, neema ni kitu ambacho haustahili, lazima ukiombe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo neema ni kitu ambacho haustahili, lazima ukiombe. Na kuna grace of money. Kuna grace of money. Neema ni kitu ambacho kinatengeneza lubricants, kinatengeneza kilainishi cha kulainisha safari yako katika eneo la fedha. Sasa usije na injili yako ukaniambia Biblia imeandika siku za mwisho watu watapenda nini? So how can you survive without money? Eh? Eti. Eh? Eh? Eti wa ndugu, unaposoma scripture yoyote tafuta context kwenye scripture. Tafuta mazingira na kiini cha huo mstari. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kwa muda mrefu tuna struggle financially, tuna struggle kwenye eneo la uchumi. Biblia haisemi heri walio maskini wa mwili. Biblia inasema heri walio maskini wa roho. Maana yake yoyote mwenye umaskini wa roho, maana yake ana scarcity, ana upungufu. Kwa kila siku atautafuta uso wa Mungu au lisi nini? Mbinguni. Haisemi heri walio maskini wa mwili. Au Biblia yako inasemaje? Biblia haisemi heri walio maskini wa mwili. No, inasema heri walio maskini wa roho. Maana yake hao watalisi nini? Sasa tunapozungumza maskini, mtu mwenye scarcity, ni mtu mwenye upungufu. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya financial breakthrough, tunapozungumza kwa habari ya upenyo kwenye fedha, maana yake Mungu anajua kabisa you need money. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Biblia inasema hajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo, ndivyo, ndivyo. I have a friend of mine, ni pastor. Tunapanda mlimani miaka hiyo. Tukipanda, tukifika kwenye kipengele cha kuomba kwamba Father I need money, Father I need money. God I need money, God I need money. Yeye anakazania tu Father I need miracles, I need miracles. Mimi nilikuwa nasema Father I need money. Bwana Yesu asifiwe. One day akaniambia, let me challenge you my brother. Nikamwambia nipe changamoto. Akaniambia, mbona unahangaika sana pesa? Nikamwambia, ninaona miaka 20 ijayo, ninaona miaka 30 ijayo, kwamba nisipokuwa na grace ya fedha, naweza nikawa na kanisa au na watu ambao wakafunguliwa sana, nguvu za giza zikaondoka, wakapona sana, ila kama sina grace ya fedha kwao, watabaki wamepona ila hawana mzigo. Shekeri. Pastor, uelewa ndugu yangu, eh? They can receive miracles. Sawa, eh? Ila kama hakuna grace of money, tuta struggle. Tuta struggle. Tuta struggle. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana container ya neema ni lazima iachiliwe kupitia association.
Bwana Yesu asifiwe. Na mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilikufundisha mara ya mwisho nikakwambia neema inatoka kwa aliyeko juu inakuja kwa aliyeko chini. From senior to junior. Huwezi ukakuta rais wa nchi anatembelea gari ambayo ni ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ndio amebeba neema ya nini? Ya nchi. Kwa neema ni kitu ambacho kinahamishwa kutoka kwa aliyeko juu mpaka kwa aliyeko chini. Sasa neema ambayo tunaizungumza leo ni neema ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. And before sijamaliza siku hii ya leo, kuna watu watapata hii neema katika jina la Yesu. Narudia, kuna watu watapata hii neema katika jina la Yesu. Kuna watu watapata hii neema katika jina la Yesu. Kwa neema ni nguvu ya kiungu ya kuhamisha. Neema inatoka kwa aliyenacho inaenda kwa yule anayehitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa wana wa Mungu hapa Arusha? Kwa neema inatoka kwa yule mwenye au aliye na uwezo inaenda kwa yule mwenye uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako you need the grace of money. Mwambie unahitaji neema ya maokoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Petro wa kwanza 5:5 inasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Bwana Yesu asifiwe. Jana wakati nashuka airport nilichelewa kidogo kutoka ndani. Kwa wakati natoka mke wangu akatangulia nje. Kwa hiyo nikaona mtumishi wa Mungu anakuja kunipokea. Nataka nikufundishe kitu. Lakini hajasimama wima wima. Sawa eh? Na mimi I'm very simple as you see me. Sinaga makuu, si ndio mwanangu? Lakini nikawa jaribu kutafsiri kwa nini amepiga magoti. Na mke wake ameshika kikapu cha zawadi kimefungwa hivi. Na amepiga magoti. Bwana Yesu asifiwe. Wakati napokea sadaka, listen, nikajua kabisa kuna kitu anakitafuta huyu. I want to teach you something. Nikajua kuna kitu anafanyaje. Na jana nimetoka na ibada moja inaitwa Fagia Fagia, iko Dar es Salaam, Operation Fagia Fagia. Ibada moja ndefu ya ukombozi ina vurugu nyingi sana. Kwa I was very tired. Sasa nimetoka tu ibadani nikakimbia kwenda airport. Kwa nikajua kuna kitu ambacho ana kitafuta. Biblia inasema kwangu mimi it was an interpretation, tafsiri yangu mimi ya kwamba ni unyenyekevu, lakini unyenyekevu ambao uko kutoka ndani ya moyo wake. Airport watu wamejaa chungu mzima. Sawa eh? Sawa eh? Na nimepigwa magoti, nimevaa kofia paka hapa. Sawa? Yaani sina lile wala lile. Na mimi nikatamka tu, I speak the grace. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, angekuja kunipokea tu kikawaida kwamba baba karibu, na mimi ningesema asante. Sawa, asante, tunaelekea kwenye nini? Kwenye gari. Lakini kibiblia, wakati mzee Samuel wanamtafuta Daudi, Samuel by then ndo alikuwa na grace, na grace ya Samuel ilikuwa ni lazima iende kwa mtu ambaye atakaa kwenye kiti cha kifalme. Na kwa kipindi hiko Sauli Ni mfalme ambaye hana ofisi, ni mfalme ambaye hana kiti, Mungu amemkataa. Kwa hiyo ni mfalme ambaye ukimwangalia kwa nje ni mfalme, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu amemkataa Sauli. Kwa Sauli alikuwa ni mfalme ambaye hana kiti, hana mamlaka, hana nafasi. Kwa hiyo na haikuwahi kutokea kwamba kuna mfalme yuko kwenye uongozi alafu Mungu anatafuta mfalme mwingine. Kwa Mungu alielewa miaka ijayo Samuel anaweza akawa hayupo, lakini kwa nafasi aliyokuwa nayo Samuel, ni lazima Samuel aachilie grace, aachilie neema kwa Daudi. Kwa wakati Samuel anaingia katika lango la mji ambalo ndio Daudi amezaliwa, ametokea, wale wazee wa mji walipomuona Samuel wakamuuliza, je, amani ipo? Akawaambia amani ipo. Alafu maandiko yanasema wale wazee katika lango la mji wakaachilia sadaka. Wakaachilia nini? Kwa waliachilia sadaka kwa sababu wako langoni na ndani yao kuna unyenyekevu, kwa sababu kwa Daudi kwenda kuwa mfalme si heshima ya Daudi peke yake, ni heshima paka ya eneo aliyotoka. Baraka inahitaji neema, na neema ikiwepo kwa mtu haimsaidii yeye peke yake, paka katika eneo aliyotoka neema inamsaidia. Kwa hiyo mzee Samuel anapoenda kwenye nyumba ya Yese amebeba pembe yenye mafuta, lakini amebeba neema. Hauwezi ukamwagiwa mafuta na mtu ambaye hana neema. Kwa hiyo hata Daudi yuko porini anachunga, neema ilimfuata Daudi porini. Kwa wakati Daudi anamwagiwa mafuta, ilikuwa ni application ya neema kutoka kwa watu walio juu kwenda kwa walioko chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiangalia hawa wazee waliachilia sadaka kwenye lango. Waliachilia sadaka kwenye lango. Sheria ambayo ilimshinda Sauli. Sauli hakuwa na unyenyekevu ndani, ndio maana alishindwa kusubiria kwenye lile lango, kwa sababu kilichomuondolea Sauli heshima ya kuwa mfalme, hakuwa ana utii. Mwambie jirani yako, neema haiwezi kaenda mahali ambako hakuna utii. Mwambie tena. Mwambie tena. Na kuchukua taratibu ili unielewe. Bwana Yesu asifiwe. Ili ufanyaje? Ili ufanyaje? Ili ufanyaje? Fikiria, Sauli aliambiwa subiri katika lango Gilgal. Alipoambiwa subiri, alipoona mzee Samuel anachelewa, yeye akaenda kinyume na maelekezo. Siku zote neema ukitaka ikusaidie kwenye maisha yako kutoka kwa mtu aliye at the top, ambaye unaamini ana neema ya kukupa, lazima utii wa kufuata maelekezo uwepo. Hebu jirani yako mwambie utii wa kufuata maelekezo. Mwambie umeelewa lakini. Umeelewa lakini. Umeelewa lakini. Sauli ni ana ufalme lakini hana kiti cha ufalme. Umeelewa lakini? Ni mfalme hana kiti nini? Anaongoza ufalme wakati boss Daudi ameshamiminiwa mafuta, na hajamiminiwa tu mafuta, amepewa na neema katika lango la mji aliyotokea. Leo mimi hapa nikipata neema ya kuwa waziri mkuu kwenye nchi hii, either you like it or not, ninaona siku si mbali in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ajionavyo mtu nafsini mwake.
Siku nikiwa president of this country, my village huko kama Ushetu, the moment chama kikishanitangaza huyu ndo mgombea, eneo nalotokea kule kijiji kwetu kule, pamoja sijakulia huko, tayari security wanaenda kusurvey, wanaenda kuweka mazingira vizuri. Nakwambia hata jirani yangu kama alikuwa na nyumba ya tope, anaweza akapata neema ya kujengewa nyumba ya mfanano wa kuwa jirani na nani? Na Mheshimiwa Rais. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neema lazima ilenge location. Mwambie jirani yako, neema lazima ikuallocate. Neema lazima ibebe eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema kwenye Petro ya kwamba ni lazima mtii. Lazima, if you need the grace, lazima uwe na unyenyekevu. Kanisa, ukitaka neema ni lazima ndani yako uwe na unyenyekevu. Kwa sababu anayekupa ni Mungu amempa. Aidha anataka atakupa, asipotaka ni wewe sasa. Lazima ujue kanuni za kiroho za kuitafuta aachilie kwako, kwa sababu sio kila kitu ambacho mtumishi anakiachilia grace anataka kukiachilia. Wewe unajua kusuka, ila hujui kusuka mabutu kama mwenzako. Anayejua kusuka yale mabutu ana grace. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukienda pale akakutuma kanichukulia ile nani mafuta ya nazi, kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu neema hurisishwa, neema huachiliwa. Unafanya kazi mahali mtu amekuamini, aidha anakupenda au hakupendi, be there, be down, shuka, serving him, mtumikie, kwa sababu kuna neema unaipata pale. Kwa wewe tu kuwepo katika saiko yake, kuna kitu kinaongezeka, na kuna watu wanakuamini wasingekuamini pasipo yeye. Hiyo ndo kanuni ya dunia nakwambia. Hiyo ni kanuni ya nini? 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 Hiyo ni kanuni ya dunia. Ukikaa na mtu mwenye neema, society inakuamini haraka sana, kwa sababu wanaamini ya kwamba you are the part of him, wewe ni sehemu ya yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, you need the grace. Una moyo wa utii, una moyo unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Mke, mume wako ana hela, we hauna. Sawa, ukimuomba piga magoti, mwambie mume wangu, unaponipa hii hela 50,000, hebu nitamkie the word of grace. Usiende kumwambia ni jukumu lako kunitunza. Imeandikwa wapi kwani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua siku hizi kuna vikicheni party vingi mpaka makanisani. I'm telling you. You are the wife. Yeye ni mume. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Si ndio jameni? Hata kama wewe ndio unamwombeaga, unakesha unamwombea Mungu ambariki. Akikupa, hata kama, let me tell you something. Hata kama anakupa shilingi 10,000, na unatamani anakupa milioni, akikupa 10,000 mwambie, my husband, I need this grace. Nitamkie neno. Hata kama hajui kuomba, mwambie speak a word. Sasa wewe unajifanya umeokoka kuliko Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia atakapokuwa anakupa 10,000 huko anatamka neema iwe juu yako ya fedha, kuwa na uhakika the same person kuna siku atakupa milioni 10. Na sio competition. Mbona ndugu zako unawapendelea? Wale si ndugu zake. Find yourself, jitafute, and then ask the grace from him. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi endelea mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Aya.
Naingia darasani sasa. Mwambie baba, sema mtumishi naingia darasani sasa. Hii ilikuwa ni introduction tu. Kwa tunapozungumza money, pesa ni kitu cha kiroho. Pesa ni kitu cha kiroho. Na hii ina ujasiri wa kuzungumza mahali popote. Pesa ni kitu cha kiroho. Hata leo mwishoni, I'll command the grace of money. Nitaamuru neema ya fedha. Na matokeo yatakayotokea, you will testify. Utasema fedha ni ajenda ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nisomewe Hagai 2:8.
Kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 8. Nitasoma neno la Bwana kama lilivyoandikwa. Neno la Bwana linasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Biblia Mungu anasema fedha ni mali yangu. Kwa tunaposema, Mungu anaposema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, anaposema fedha ni mali yangu, maana yake anasema fedha it is under my control. Hela iko chini ya usimamizi wangu. Maana yake anaposema fedha ni mali yangu, maana yake Mungu ana uhakika kabisa alitengeneza fedha kuwa ishara ya kitu chenye thamani kwa anayekitumia. Kwa hiyo fedha thamani yake ipo kwa yeye anayeitumia. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, thamani ya fedha haipo kwenye fedha. Thamani ya fedha ipo kwa anayeitumia. Unapoenda kununua simu milioni 10 na mwingine ananunua simu ya 300,000, wote mnafanyaje? Wote mnafanyaje? Wote mnafanyaje? Lakini nakuhakikishia the quality ya voice, quality ya sauti ya milioni 10 is quite different na quality ya sauti ya simu ya shilingi ngapi? Sasa kipi chenye thamani? Ni anayetoa milioni 10 kununua simu au simu inanunuliwa kwa milioni 10? Ipi yenye thamani? Nauliza upande huu, simu ndio yenye thamani au anayetoa pesa? Wanaosema anayetoa pesa mikono juu. Wanaosema ni simu ina thamani mikono juu. Ukienda dukani wanaposemaga mteja ni mfalme, nani mwenye thamani? The Bible is very clear. Fedha ni mali yangu. Maana yake aliyeumbwa kwa mfano. Biblia inasema na Mungu akasema nimumbe mtu kwa mfano wangu. Maana yake wewe uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, ndani yako una extra power, una nguvu ya ziada, ambayo nguvu ya ziada iliyoko ndani yako imekupa kitu kinachoitwa the voice of authority, sauti yenye mamlaka. Sasa kama ndani yako Mungu alivyokudesign alipokuumba, alihakikisha anaweka authority, anaweka mamlaka. Maana yake Mungu anahakikisha ya kwamba anakupa wewe thamani. Kwa hiyo kama anakupa wewe thamani, ni lazima fedha ikufuate wewe, kwa sababu ndani yako una authority in the mighty name of Jesus. Ndani yako una mamlaka. Narudia, hatuna mamlaka tu ya kuua wachawi, hatuna tu mamlaka ya kutoa pepo, tuna mamlaka pia yenye thamani katika eneo linaloitwa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Mungu anasema fedha ni mali yangu, na Mungu anasema sisi ni warithi pamoja na Kristo, na ametununua kwa damu ya thamani. Maana yake kama sisi tumeingizwa kwenye urithi pamoja na Kristo, maana yake sisi tulioingizwa kwenye urithi, urithi mmojawapo mkubwa ambao Mungu ametupa ni fedha.
Mbinguni tutaenda, but we need money. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, tutaimba, lakini you need money. Mwambie jirani yako unahitaji pesa. Bwana Yesu asifiwe. Yanawaingia, yanawaingia, yanawaingia. Kama fedha ni mali ya Mungu, maana yake Mungu alikaa akaona kabisa. Na hii scripture si ya New Testament. Fedha imeandikwa sana kwenye Agano la Kale. Fedha imeandikwa sana kwenye Agano la Kale. Ukiangalia katika utajiri wa Ibrahimu ulivyokuwa ukiainishwa, Ibrahimu walimtafsiri ni tajiri mwenye mifugo, mtajiri mwenye wanyama, tajiri mwenye hivi, lakini kuna mahali wanasema tajiri aliyekuwa na fedha nyingi, Ibrahimu. Na kabla Ibrahimu hajawa na grace of money, aliitwa Abraham. Maana yake fedha can change your name. Fedha can change your name. Pesa hubadilisha jina. Father, give me more money in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fedha inabadilisha nini? Jina. Ndio maana kuna watu ambao siku wanazaliwa miungu ilijua huyu atashika fedha sana, wakakunyongea hapo hapo kwenye eneo la hela, wakadivert. Ndio maana hela za mtu zinaweza zikahamishwa from one person to another person spiritual. Biblia inasema fedha ni mali yangu. Maana yake Mungu mwenyewe anakiri, anasema fedha, hela, shekeli, iwe ni pound, iwe ni euro, iwe ni nini, ni mali yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni mali yake, nani anayedeserve kuwa na hela? Aliye katika urithi pamoja na yeye. Anastahili kuwa na pesa ni aliye na urithi pamoja na yeye. Yesu kuna mahali walifika, aliona kabisa ili eneo tunaloenda si la kwa jina la Yesu Peter, ni lazima wanahitaji fedha waitoe kwa Kaisari ili waweze kuvuka. Yesu alijua kabisa, akacheki watu waliokuwa nao, akagundua wana ujuzi wa kuvua samaki, akawaambia nendeni mkavue. Siku zote Mungu alivyokutengeneza alihakikisha ndani yako kuna ujuzi. Alihakikisha ndani yako kuna ujuzi, na huo ujuzi ukitamkiwa the word of grace, huo ujuzi ukitamkiwa neno la neema, huo ujuzi utaleta fedha. Biblia inasema akawaambia tunendeni wapi? Mkavue. Walipoenda kuvua samaki, yule samaki alipotolewa alikuwa na shekeli. Ndio maana Mungu anaweza asiwape watu wote uongozi wa kuwa na fedha, ila anaweza akamweka mtu mmoja kuwa na fedha, to stand as a leader, to stand. Ndio maana sifa kiongozi yoyote yule ni kuona tatizo na kulitatua tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neema ya fedha inakuhitaji wewe ujiadjust, ujiongeze. Mwambie jirani yako, neema ya fedha inahitaji wewe ujiongeze. Inahitaji wewe ujiongeze. Nakwambia ukikaa uombe masaa 20 pasipo kujiongeza na kwenda kufanya kazi, moto wa kukimbiza mapepo utakuwa nao. Lakini ikija kwenye fedha mzee, kila siku utafanya dhambi. Unajua ukiwa huna hela pia unafanya dhambi nyingi sana. Nakwambia ukweli, ukiwa huna hela unafanya dhambi. Mimi nimeanza kuhubiri nikiwa sina gari. Nakwambia ukweli. Yaani ukifika wakati wa kurudi nyumbani moyo unanungunika. Naambia Bwana, mpaka lini? Mpaka yaani unatembea katika azimio la Arusha katika mguu. Mara ya kwanza utakuwa na moto kweli kweli. Lakini as days goes on, kadri siku zinavyoenda, wewe ni mwanadamu.
Nakwambia kabisa, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni mwanadamu. Lazima uchoke. You need the grace of money. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu yeye ndiyo ambaye anasema fedha ni ya kwangu na wewe ni mrithi pamoja naye, maana yake you just need the grace. Unahitaji neema ya kukuwezesha. Ni wapi ukavue samaki? Ni wapi utakapoenda kuvua samaki? Grace of money itakusaidia. Kama Yesu alitoa tamko na hawa watu wakaenda kuvua. Let me show you something. Kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka 21 mstari wa 33. Naposoma hili nakuuliza, eneo lako liopo la kuvua samaki ni salama? Muulize jirani yako, eneo lako ni salama? Kutoka 21 mstari wa 33. Kabla sijasoma Kutoka 21:33, nasoma Ayubu 28 mstari wa kwanza.
Kutoka
This is among of my favorite scripture. Huu mstari naupenda sana. Unasema liko shimo la wachimbao fedha. Au Biblia yako inasemaje? Biblia yangu inasema liko shimo la wachimbao fedha. Hebu pastor tusomee, mimi nimesema labda waamini washarika wako. Hebu tusomee huo mstari.
Kitabu cha Ayubu sura 28 mstari wa kwanza. Neno la Mungu nasema, hakika kuna shimo wachimbako fedha, na mahali wapatapo dhahabu waisafishayo.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hakika liko shimo la wachimbao fedha. Anaposema liko shimo la wachimbao fedha, anazungumza kwa habari ya location, anazungumza kwa habari ya eneo ambalo ni lazima libebe kiini chako cha fedha, kwa sababu hii fedha usifikiri itatoka milioni 100 imeanguka kutoka juu kule mbinguni ikakuangukia, no. Na hakuna eneo lenye vita kwenye maisha yetu kama kwenye shimo. Ndio maana kuna wengine umekimbilia kwenye shimo la kulima vitunguu ukaacha, ukakimbilia kwenye shimo la kuchimba dhahabu ukaenda Melelani, ukasikia kuna hiki ukaacha. Yaani ukakimbilia kwenye mashimo tofauti tofauti. Leo unafanya kazi huku unaacha, unakimbilia huku. Ni shimo. Kwa sababu ili fedha zitoke ni lazima pawepo na shimo. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, shimo lako liko salama? Shimo lako liko salama? Shimo lako liko salama? Mwambie you need money. Kwa kwenye Kutoka 21:33 anasema kwamba mtu atafunua shimo au kuchimba shimo naye asifunike, kisha ikawa ng'ombe au punda kutumbukia humo. Mstari wa 34, mwenye shimo atalipa, atampa huyo mwenye nyumba, huyo mwenye mnyama fedha, na mnyama aliyekufa atakuwa ni wake. I want to help you something. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tafakari huo mstari niliosoma. Alafu jiulize wewe unamfanyaga kazi nani? Soma tu mstari, share na jirani yako. Share. It's open discussion. Bwana Yesu asifiwe. Discuss na jirani yako hapo. Kwa Biblia inasema liko shimo la wachimbao fedha. Na wewe umechimba lile shimo, si ndio? Ulipochimba hilo shimo, sawa, wakati umepumzika kuna mnyama anakuja.
Sawa eh? Alafu yule mnyama anayekuja anadumbukia kwenye nini? Kwenye shimo. Anapodumbukia kwenye shimo, yule mwenye mnyama ambaye anatoka mnyama amekufa, unamlipa. Unamlipa nini? Fedha. Kwa hiyo ile fedha ulioichimba kwenye shimo ilikuwa ni kwa ajili yako au kwa ajili ya yule anayefuga yule mnyama aliyekuja akadumbukia akafa. Discuss na mwenzako. Mimi napenda open discussion. Hii sio mahubiri hapa, nafundisha. Kwa tukifundishana namna hii we can discuss. Na kwa nini nakwambia we can discuss? Nataka kuna kitu upate. Unaweza usipate the whole concept, ila ukapata kitu kidogo tu ukaondoka nacho leo na ikakusaidia. Na ili nikikutamkia neno liweze kuwa na matokeo kwako, you have to understand. Discuss na mwenzako. Mgeukie mwenzako. Hapa tuko kanisani, discuss na mwenzako. Niongoze safarini, mbele mbele unichukue, milangoni mwa mbinguni niingie na wewe pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri kala hosari. Discuss, geukia jirani yako, discuss. Yaani kwamba nimechimba shimo. Okay, ngoja nikupe mfano huu. Una nyumba, unaenda kukopa benki, alafu mkopo unakufia, wanakuja kuchukua nyumba. Sio? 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 Maana yake anayekuja kununua ile nyumba hajui kwamba kumaliza tu kujenga msingi kwenye ulihaso, kulimaliza tu kulipa kiwanja ulihaso shughuli, msingi wenyewe ulipambana, alafu anakuja kuinunua ile nyumba. Neno la kawaida sana. Nani ambaye ng'ombe amefia kwenye shimo lake? Eh? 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 The big problem we have in our society, shida kubwa tulionao kwa jamii yetu, watu wengi sana sio kwamba hawachimbi mashimo ya fedha, wanachimba mashimo ya fedha, ila wanachokipata hakistahili kwao. Na grupu lingine ni watu ambao wanachimba sana mashimo ya fedha, ila kuna spiriti ambazo zinatengeneza ng'ombe afie kwenye shimo alafu wanufaike. Ya unajikuta unafanyia watu wengine kazi, wewe hauingizi chochote. Niko sahihi sio eh? Sasa mnipigie makofi. Nilipotoka mara mwisho nililisa the grace, si ndio pastor? Nikamuuliza baada ya muda. Nikamwambia hebu niambie matoleo yameongezeka hajaongezeka? Pastor aliniambiaje? Yameanza kuongezeka, si ndio? Sasa pastor, baada ya leo mimi nakwambia watakuwa nakununulia suti yao. Na mama atakuwa anampa na zawadi nyingi nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simsifii ndugu yangu yule. Tuna common character kwenye baadhi ya vitu. Kwa nikiingia nikiona kipo na nikaona amesafiri namtumia. Nikimtumia sio namwambia kwamba nilete, anajua kabisa kwamba baba amedemand for this. Kwa hiyo because na yeye anahitaji the grace, ataleta. Kwa yeye ng'ombe hatakuwa amefia kwenye shimo langu, ng'ombe wake atakuwa ananona. Ndio tafsiri ya grace. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi mnachimba sana mashimo, lakini mnapochimba mashimo kuna spirit nyuma ya wewe kuchimba shimo. Hii spirit inatengeneza mazingira ya ng'ombe anaweza asife kwenye mashimo yote, alafu akatafuta shimo lako lilipo, akaja akafia kwenye hilo shimo. But today I have the grace. Leo nina neema, Bwana Yesu asifiwe, ya kuhakikisha au ng'ombe hawatakufa kwenye mashimo yako tena. In the mighty name of Jesus. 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 Hii ndio roho inayotesa watu kwenye fedha. Unafanya kazi from Monday to Monday, tarehe 1 mpaka tarehe 30, unajikuta kile unachokifanyia kinaishia kwenye madeni ya vikoba, kinaishia huku. Balance unayobakia nayo ni ndogo sana, ni ndogo sana. Alafu Biblia inasemaje? Fedha ni jawabu la mambo yote. Kwa hiyo unashangaa, unasema Mungu, unasema fedha ni jawabu la mambo yote, mbona kwangu hakuna namba zinazoongezeka? But I'm here today in the mighty name of Jesus. I'm here today in the mighty name of Jesus. I don't know where is your shimo. Sijui shimo lako liko wapi. Sijui shimo lako liko wapi. Yamkini kuna watu wameona umekaa kwenye trouble kwa muda mrefu katika shimo, lakini nimetumwa nikutoe kwenye hiyo trouble. Nimetumwa nikutoe kwenye hiyo trouble. Nimetumwa nikutoe kwenye hiyo trouble. Unatafuta biashara, unaweka mipango mpaka dakika ya mwisho. Dakika ya mwisho anakuja ng'ombe, anafia kwenye shimo. Akifia kwenye shimo, watu wanasema tumehailisha hii biashara haitafanyika, lakini nimetumwa in the mighty name of Jesus. Hakuna biashara yoyote ya hela itakayohailishwa kwako. Hakuna biashara ya fedha itakayoondolewa kwako. In the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hii ni kanuni iliwekwa kwenye kitabu cha Kutoka, ya kwamba mtu anachimba shimo, unanunua bidhaa. Nilikutana na mtu mmoja kipindi cha corona, akaagizia zile maski na zile nini inaitwa zile sanitizer. Alafu agent aliyemwagizia akafa kwa corona. Sasa kutafuta watu wa kutrack kwamba ule mzigo ulikuwaje, maana ile ofisi iliumba sana, watu ndugu waligombania ile ofisi. Wanamaliza kuweka sawa, ndipo kontena lake linakuja, kontena linaingia la maski, corona imeondoka. Ananiambia, man of God, niliweka kontena 10, maana nilikuwa nishasaini na watu wa Umoja wa Mataifa kupeleka si Kigoma, kupeleka si wapi. Kontena linafika, corona imeisha. Nikamwambia shimo lako kuna ng'ombe alidumbukia, na ng'ombe alipodumbukia ilibidi upate hasara. Natangaza juu yako leo, haijalishi kuna eneo lako la fedha, za baraka za fedha, neema ya fedha inategemea uko location gani, inategemea uko location gani. I pray for your location in the mighty name of Jesus. I pray for your location in the mighty name of Jesus. I pray for your location. Araposataya, arapatakapasata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kama kuna shimo la fedha, maana yake kuna eneo lako la fedha, kuna eneo lako la fedha, kuna eneo lako la fedha, kuna eneo lako la fedha. Iwe kwenye ulimwengu wa roho, walikutoa kwenye eneo lako la fedha wakakupeleka kwenye shimo lisilofaa. Leo nakurudisha kwenye shimo lako, nakurudisha kwenye shimo lako, nakurudisha kwenye shimo lako. Mwambie jirani yako, leo narudi kwenye shimo lako in the mighty name of Jesus. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wakati nasoma nikasema no, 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 no. I stand, nikanyanyuka nikasema shimo langu lolote lile, ng'ombe hautafia in the mighty name of Jesus. Ng'ombe hautafia in the mighty name of Jesus. Listen, ili Yakobo akachimbe chimbo la fedha, ilibidi aende kwenye nyumba ya Labani. Alipoenda kwenye nyumba ya Labani, akatumika kwa miaka 14 kwenye nyumba ya Labani. Unapochimba fedha, kuna saa ya kuwa mtumwa, lakini haimaanishi utakuwa mtumwa siku zote. Ilipofika saa atakiwa aondoke kwa Labani, ndipo Labani akamtengenezea ng'ombe afie kwenye shimo. Yakobo akasema hapana, hata hao wanyonge wanyonge ninawahitaji. Let me tell you the work of grace, kazi ya neema. Wale wanyama waliokuwa wanyonge wanyonge, waliokuwa na madoa madoa, neema ya fedha, neema ya fedha ambayo Yakobo alitamkiwa na baba yake, ndiyo neema ambayo ilisababisha wale ng'ombe wakaongezeka. Natamka neema ya ongezeko kwako. I speak the grace of increasement. I speak the grace of increasement. Natamka neema ya ongezeko juu yako, neema ya kuongezeka kwenye fedha, neema ya kuongezeka kwenye fedha, neema ya kuongezeka kwenye fedha, in the mighty name of Jesus. I'm repeating again. I'm repeating again. Yakobo kabla hajaenda kwa Labani, kuna error baba yake alicorrect. Kuna error, kuna kitu baba yake alicorrect kwenye mazingira ya maisha ya Yakobo. Akamwambia, akambariki Yakobo, akaachilia the grace kwa Yakobo, akaachilia neema kwa Yakobo. Yakobo akaenda kuchimba shimo kwa miaka 14. Imefika saa apate ujira wake waondoke. Unajua watu wakizoea kukuchimbisha shimo tu, hawataki upate unachokichimba. Ndio kanuni ya dunia jinsi ilivyo. Ukipata mtu anayefurahia na wewe upate, kamtolee sadaka ya shukrani kanisani. Mungu ampe wingi wa siku. Mungu ampe wingi wa siku. Mungu ampe wingi wa siku. Kwa sababu maandiko anasema Labani ni baba mkwe wake. Labani atakuwaza, huyu mtu ameniondolea mwanangu wa kwanza, mwanangu wa pili, kwa nini nisimuache? Sikiliza, hauwezi kushindana na grace inayotamkwa kwenye maisha ya mtu. Unaposhindana na grace, unaposhindana na neema inayotamkwa kwa mtu, haupambani na yule mtu, unapambana na aliyeko nyuma yake aliyetamka hiyo grace. Na mimi natamka grace of man in this altar. Natamka neema ya fedha kwenye madhabahu hii. Natamka neema ya fedha kwenye maisha yako. Natamka neema ya fedha kwenye maisha yako. Yoyote atakayeinuka kinyume na wewe, may this word stand for you. Neno hili likasimame kwa ajili yako. Neno hili likasimame kwa ajili yako. In the mighty name of Jesus. My Bible inaniambia huyu anaitwa Yakobo, anaitwa Yakobo akapewa vilivyo vinyonge, lakini kwa sababu ya neema, neema ikaongeza, neema ikaongeza. Eneo lolote ulipo, haijalishi unaona vinyonge, hii neema nilokuja nayo leo ikakuongeza in the mighty name of Jesus. Hii neema ikakuongeze, hii neema ikakuongeze, hii neema ikakuongeze, hii neema ikakuongeze, hii neema ikakuongeze in the mighty name of Jesus.
I'm here to correct your life errors. Niko hapa kusahihisha makosa yaliyofanyika kwenye uchumi wako. Niko hapa kusahihisha makosa. Mike niwekee vizuri. Niko hapa kusahihisha makosa yaliyofanyika. Kuna kosa lilifanyika kwa Yakobo, lakini kwa sababu ya neema, neema ikamsaidia Yakobo, neema ikamsaidia Yakobo, neema ikamsaidia Yakobo, neema ikamsaidia Yakobo, neema ikamsaidia Yakobo. Na mimi natamka in the mighty name of Jesus. Sikiliza nikwambie, Yesu anaenda kwenye nyumba ya Zakayo aliyekuwa ni mtu mfupi sana, aliyekaa juu ya mti. Zakayo alitaka tu neema ya Yesu akamsafishe kwenda kwenye nyumba yake. Kumbe Mungu akamwambia Yesu, unaenda kwenye nyumba ya Zakayo sio kwa sababu ya Zakayo, unaenda kwa sababu kuna mwanamke atakuja kwenye miguu yako. Akija kwenye miguu yako, huyu mwanamke ametengwa, huyu mwanamke hafai, lakini atakuja na sadaka ya manukato ya thamani, atakuja kwa machozi yake, atakusafisha miguu yako. Yesu akasafishwa miguu na yule mwanamke. Yule mwanamke akampaka Yesu manukato ya thamani sana, na Yesu akaspeak the grace, akamtamkia neema, akamtamkia neema. Watu wakashangaa. Unafikiri kwa nini watu walishangaa? Walimshangaa kwa sababu yule mwanamke alitoka pale akiwa amejaa, amejaa, yuko too loaded, yuko too loaded, yuko too loaded. Na mimi nimetumwa nikwambie, kuanzia leo kwenye uchumi wako, kwenye fedha yako, you are too loaded in the mighty name of Jesus. Sema umejaa, sema nimejaa, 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 nimejaa. Nimetumwa nikwambie, you are too loaded in the mighty name of Jesus. You are too loaded. Hii madhabahu ya Reality Arusha iko too loaded financially, iko too loaded. Na mimi nauliza, where is your money? Where is your money? Where is your money? Where is your money? You have to receive your money today. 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 My Bible is very clear. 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 Inasema ni kuna ng'ombe alienda akaingia kwenye shimo. Inasema ni kuna ng'ombe alienda akaingia kwenye shimo. Leo nimetumwa. Nikija katika semina nitaelezea vizuri, lakini nimetumwa the very short utangulizi. Nikuulize, where is your money? Shimo lako la pesa liko wapi? Na kuna spirit gani kwenye hilo shimo? That is my question. Na hilo ndio swali langu. Na lazima evil spirit zinijibu leo ya kwamba where is your money? Lazima evil spirit zinijibu leo. Lazima nguvu za giza zilizoko nyuma ya uchumi wako zinijibu leo ya kwamba pesa zako ziko wapi na nyuma yake kuna roho gani? Mathayo anasema 13, anasema kuna mtu alienda kupanda mbegu. Alipopanda ile mbegu, kuna zilizoanguka njiani, kuna zilizoanguka kwenye miamba, kuna zilizoanguka kwenye miiba. Lakini maandiko anasema dakika ya mwisho neema ikamuongoza, akaenda kwenye udongo mzuri. Today, today in the mighty name of Jesus, kuna watu wanahama kwenye maisha ya hasara kwenye pesa. Kuna watu wanahamishwa kwenye maisha ya hasara. Kuna watu Mungu anawahamisha kwenye maisha ya hasara. Kuna watu Mungu anawahamisha kwenye maisha ya hasara. Hasara haitakuwa sehemu yako tena in the mighty name of Jesus. Nani kwenye ulimwengu wa roho anayenufaika na hela iliyoko kwenye roho yako? Who is using your money? Nani anayetumia hiyo pesa? Nani, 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 nani? Kuna watu wanaswago kwenye fedha. Kuna watu hawaoni upenyo kwenye fedha. Kuna watu hawaoni upenyo kwenye fedha. Kuna watu hawaoni upenyo kwenye fedha. Ndipo kuna siku Nehemia akamwambia mfalme, you just need me the grace of paper. Akamwambia tu mfalme, nipe neema ya kipande cha maandishi ili nikajenge mji ulioharibiwa baba zangu, ili nikajenge mji ulioharibiwa baba zangu. I like the Bible. Inasema huyu Nehemia aliona mji wa baba zake umebaki magofu.
Haujengeki tena. Akasema nahitaji tu uniandikie kwenye maandishi ili niweze kwenda nikaujenge. Na mimi nimekuja kukutamkia leo kwa maandiko. Nimekuja kukutamkia leo kwa maandishi. Kuna mji unatakiwa ukaujenge kwenye uchumi. Kuna bababababasa. Before I release the grace, I want to take out the evil spirit. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Before I release the grace, nataka nitoe evil spirit first. Kabla kuna spirit nataka nizitoe. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Funika macho yako, usiseme chochote. I'm here to assist you. Usiseme chochote, wewe funika tu macho, hata vyombo vikae kimya. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Nitakapokuja kwenye seminar nitaelezea pesa in deep even for 4 days. But today ni utangulizi, lakini lazima uondoke nyumbani with your testimony. Nyosha mkono wako wa kushoto juu, juu kabisa. Father, I glorify your name, my Lord. Mungu, nalitukuza jina lako. Mungu, nalisifu jina lako. Nyosha tu, kuna watu tayari neema imeshuka kwa ajili ya kuondoa vile ambavyo vinasababisha hela zao. Nasikia hii ndani ya moyo wangu. Na watenda kazi mwe very sharp. Nasikia hii ndani ya moyo wangu. Kuna watu wakati wanazaliwa, baraka ya fedha, kwa lugha nyingine nyota ya fedha ilionekanika kwenye mapaji yao ya uso. Nyosha mkono wako juu, I'm here to help you. Natoa hili tangazo. Ili ni tangazo rasmi wa Assembly. Lazima waondoke. Ili ni tangazo nalitoa. You just close your two eyes. Ili ni tangazo nalitoa. Kuna watu usiku wanazaliwa, miungu ilikuwa na base kubwa kwenye maisha yao. Miungu ilikuwa na base kubwa kwenye maisha yao. With the grace I have, nimekuja kutoa tangazo juu yao. Wamenyanyasika kwa muda mrefu. Wamenyanyasika kwa muda mrefu kwenye eneo la uchumi. Wameteseka kwa muda mrefu kwenye eneo la uchumi. Wameteseka kwa muda mrefu kwenye eneo la uchumi. Wameteseka kwa muda mrefu kwenye eneo la uchumi. Hawa ni wazaliwa wa mwisho wa kike, wazaliwa wa mwisho wa kiume, wazaliwa wa mwisho, wazaliwa wa mwisho. Na siku zote wazaliwa wa mwisho ndio wako kwenye lango, ndio wako kwenye lango. Wazaliwa wa mwisho, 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 wazaliwa wa mwisho. Where is your money? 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 Wale ambao siku mimba imetungwa tu, ulimwengu wa roho ulikuwa na taarifa, wakatafuta sana kuitoa hiyo mimba, lakini Mungu akakurescue. Lakini hawakukuacha, hawakukuacha, hawakuacha, saidia, hawakukuacha, hawakukuacha, hawakukuacha. Wamekuja na kushambuliwa mpaka leo. Kila ukipiga hatua kwenye mashimo, kwa Ajili ya fedha. Kila ukipiga hatua kwenye mashimo kwa ajili ya fedha, kila ukipiga hatua kwenye mashimo kwa ajili ya fedha, wanakufuata, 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 wanakufuata. But today I'm here, today I'm here, today I'm here, today I'm here in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ule uchawi unaoua kazi za mikono yako, nyosha mkono wa kulia juu zaidi, nyosha wa kulia, nyosha wa kulia, nyosha wa kulia. Nimetumwa tu nitoe announcement, natoa tu matangazo, natoa tu matangazo. Then they have to respond, lazima respond, lazima respond. Kuna watu 9 nawaona hapa. Kuna watu 9 nawaona hapa. Kila wanachokifanya kwenye maisha yao ni kuna roho inayokula kile wanachokifanya. Ni kuna roho tayari, naona tayari hao, tayari hao. Ni kuna roho inayokula vile ambavyo wanavifanya kwenye maisha yao. Ni kuna roho inayokula vile ambavyo wanavifanya kwenye maisha yao. Wao ndio hao nasema 9. Kuna roho inayokula vya kwao. Kuna roho chuma ulete. Kuna roho inayodivert. Kuna roho inayodivert. Kuna roho inayodivert. Kuna roho inayodivert. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Roho za kudhulumiwa, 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 roho za kudhulumiwa. Hii ni announcement. Kuna akina mama watatu, you are about, mnaelekea kupoteza mali ya familia na mme wako. Kuna roho za kudhulumiwa kutoka upande wa mme wako na upande wa kwenu. Unaelekea kupoteza hiyo property. Unaelekea kupoteza hiyo property. But I command, I command, I command, I command in the mighty name of Jesus. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Roho za kudhulumiwa. Roho za kudhulumiwa. Roho za kudhulumiwa. Ninaona kipande kikubwa cha nguo, alafu anayekudhulumu ameshavuta kipande kikubwa. Kilichobakia kwako ni sehemu tu ya ncha ya hiyo nguo, ni sehemu ndogo tu. I'm here to change the results. I'm here to change the results. I'm here to change the results. Niko hapa kubadilisha hayo matokeo. Niko hapa kubadilisha hayo matokeo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You evil spirit behind hilo zoezi, you evil spirit nyuma ya hilo zoezi, you evil spirit nyuma ya hilo zoezi, I command, I command, I command, I command in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hiyo property haitaondoka, hiyo mali haitaondoka, hiyo nyumba haitaondoka, hiko kiwanja kitaondoka, hizo mali hazitaondoka in the mighty name of Jesus. Nani aliyoko kwenye hilo shimo? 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 Yesu alipozaliwa, Herode alijua shimo limeharibika, alijua anaenda kupoteza nafasi. Kuna watu ambao ndani yao kuna nguvu ya ziada Inaitwa ukuu wa Mungu kwenye maisha yao, lakini huo ukuu umedhibitiwa, huo ukuu umefunikwa na kina Herode. Hawataki uinuke zaidi yao, hawataki uinuke zaidi yao, hawataki uinuke zaidi yao. Hao wanaodhibitiwa kwenye ulimwengu wa roho wasiinuke, hata kwenye ulimwengu wa mwili wasiwe juu, wasiwe juu, wasiwe juu. I command, I command, I command, I command in the mighty name of Jesus. Waachiliwe wapande, waachiliwe wapande, waachiliwe wapande, waachiliwe wapande, waachiliwe wapande, waachiliwe wapande. Mungu ananiambia kuna watu wanawapandisha, kuna watu wanawapandisha. Mungu ananiambia kuna watu wanawapandisha. Wako wapi wakina Yakobo? Umekaa kama kibarua kwa muda mrefu, umekuwa mtumwa kwa muda mrefu, qualification unazo, lakini umekuwa mtumwa kwa muda mrefu, umekuwa mtumwa kwa muda mrefu. I change your life, I change your life. Nabadilisha maisha yako na kutoa kwenye utumwa. I change your life. Asaidiwe wewe na baba baba baba, asaidiwe baba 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 baba. I change your life, I change your life, I change your life, I change your life. Utumwa alioishi mama yako, utumwa alioishi baba yako, utumwa alioishi watu wa kwenu, utumwa alioishi wazaliwa wa kwanza. Wewe ni mzaliwa wa kwanza wa haki, wewe ni mzaliwa wa kwanza wa haki. I change your life, I change your status, I change your life, I change your status, I change your life, I change your life in the mighty name of Jesus. My Bible is very clear. Inasema liko shimo la wachimbao fedha, liko shimo la wachimbao fedha, liko shimo la wachimbao fedha. I command it right now. Ninaamuru muda huu, kila aliyehamishwa akatolewa kwenye shimo lake, kila aliyetolewa kwenye shimo lake, kila aliyetolewa kwenye shimo lake, kila aliyetolewa kwenye shimo lake, namrudisha sasa. Giza kizingiti toka, giza kizingiti toka, giza kizingiti toka. Kuna watu after today wanaenda kurudishwa kwenye position. Kuna watu after today, kuna watu baada ya leo wanaenda kurudishwa kwenye nafasi. Kuna watu baada ya leo nafasi zitawatafuta. Kuna watu baada ya leo nafasi zitawatafuta zenye mshahara mzuri, zenye faida kubwa, in the mighty name of Jesus. Kila aliyehamishwa, kila aliyehamishwa, nasikia jina Elisa, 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 popote ulikohamishwa, popote ulikohamishwa kwenye hilo shimo, na kurejesha, na kurejesha. Natoa kizingiti, natoa kizingiti, natoa kizingiti, natoa kizingiti in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wale ambao ndani yao kuna sauti ya ufalme, kuna sauti ya Mungu. Wale ambao ndani yao there is a voice of God. Wale ambao ndani yao kuna sauti ya Mungu wanapaswa kujenga ufalme, lakini uchumi wao, kila wakifanya kazi ya Mungu uchumi wao unaharibika. Kila wakifanya kazi ya Mungu uchumi wao unapigwa. Kila wakifanya kazi ya Mungu uchumi wao unasambaratika. I set them free, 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 I set them free in the mighty name of Jesus. Na watoa wale ambao kwa mujibu wa familia yao hawatakiwi kuwa na vitu vingi, hawatakiwi kuwa na vitu vyenye thamani. Kila wanachokifanya unapoteza, kila wanachokifanya unapoteza. Hiyo kasi, hiyo laana iliyosimamishwa hapo, I clean you, I clean you, I clean you, I clean you, I clean you. Nasafisha na kusafisha na kusafisha na kusafisha in the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Mungu ulinionyesha picha hii ya mtu amesimama kwenye ukuta, anatoa vitu upande mmoja kupeleka upande wa pili, na ikafika mahali akawekewa trap, mtego, akashindwa ku accomplish. Father, I know Kuna watu hapa wameshindwa kukamilisha vitu vingi sana kwenye uchumi wao. Wameshindwa kukamilisha vitu vingi sana vinavyohusu fedha. Wameshindwa kukamilisha vitu vingi sana. Wameshindwa kukamilisha vitu vingi sana. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Ninaunganisha neema na mamlaka kwenye kila mkono ulionyoshwa. Hata atakaokuja kuangalia ibada hii YouTube, popote atakaitazama ibada hii, Father, I pray in the mighty name of Jesus. Mungu, nitakapohesabu mpaka tatu na watakapoweka mikono kwenye vifua vyao, kila kilichokufa kwenye nafsi zao kinachohusiana na fedha, kila kilichoharibika kwenye maisha yao kinachohusiana na fedha, Mungu, ikawe the new beginning, ukawe ni mwanzo mpya, ukawe ni urejesho. Father, I believe after today kuna milango itafunguka, kuna mageti yatafunguka. Father, I believe after today kuna watu watatafutwa, kuna watu watatafutwa kwenye uchumi, kuna watu wataona baraka, kuna watu watafanya vitu ambavyo hawakuwahi kufanya kabla. Hata kama walifanya, walishia kwenye uharibifu, walishia kwenye hasara. Weka huo mkono kwenye kifua chako. Weka, weka, weka. Yes. Yes, weka, weka. Kuna kitu kinarudishwa, kuna kitu kinafanyika. Yes, yes. Nahesabu mpaka tatu, kuna kitu kitafanyika. Nahesabu mpaka tatu, kuna kitu kitafanyika. Kuna kitu kitafanyika. Nahesabu mpaka tatu. For the first time, kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza. Yes, yes. Kuna neema inashuka kwenye kifua. Kuna kitu kinashuka kwenye kifua. Kuna kitu kitashuka kwenye kifua. Kuna kitu kinatembea kwenye kifua. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, huo moto unaenda. Huo moto unaenda. Kwa mara tatu na ya mwisho. Tatu na ya mwisho. Pokea restoration, restoration. Draw your restoration, draw your restoration, draw your restoration. Yeah, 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 yeah. Kwa wenye vipawa vya utumishi, kwa wenye vipawa vya utumishi, macho yao yanafunguka. Kwa wenye vipawa, kwa wenye vipawa, kwenye wenye baba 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 baba. Waimbaji wote nyosheni mkono juu. Mnaoimba wote nyosheni mikono juu. Mnaoimba wote mikono baba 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 pa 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 pa. Mnaoimba hapo hapo uliposimama, imba hii nyimbo, imba hii nyimbo wakati nawaombea. Mungu atafungua macho yenu, Mungu atawapa uvuvio mpya. Imbeni ndani ya mioyo yenu hivi: tazama hisi sasa, umtazame yeye. Sakata te. Kwa wanaomwimbia Bwana, I open your eyes, I open your eyes. Nafungua macho yenu, nafungua masikio yenu, nafungua mioyo yenu. Receive the touch, receive the touch of the grace, receive the touch of the grace. Kwenye uimbaji, kwenye uimbaji, kwenye uimbaji, kwenye uimbaji, kwenye uimbaji, kwenye uimbaji.